Kukusanya michango kwa jamii bila kibali. Nataka nitumie nafasi hii kuonya umma wa wale wachache ambao wanatumia fursa ya ajali hii kuwachangisha Watanzania bila ya chombo hicho kuwa kinafahamika na kamati ya maafa ambayo iko pale site. Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anawachangisha watu kupitia namba yake ya simu. Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jennifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika. Hakuna tangazo lililotolewa kabla, wakati huyu anaendelea kukusanya hiyo fedha, na kama anasikia bora atangulie jeshi la polisi yeye mwenyewe akajisalimishe kabla wao hawajamfuata na kumtafuta huko aliko. Hii hatuwezi kuiruhusu. Tukiwa tunaendelea na kazi ya uokozi, lile eneo pale tumeweka zuio. Mkuu wa mkoa na kamishna jenerali anayehusika na uokozi wa zimamoto atalitamka na kuweka alama za kwamba eneo hilo liachwe wazi kwa ajili ya shughuli ya uokoaji ili kuweza kuhifadhi vifaa vinavyohitajika, ili kuruhusu nafasi ya waokoaji. Hatukuzuii kusaidia zoezi la uokoaji, basi utawasiliana na waokoaji ili uruhusiwe kuingia eneo hilo ushiriki kikamilifu. Na kamishna jenerali yuko hapo wakati wote na anaendelea kuruhusu wananchi, taasisi, lakini pia wajasiriamali ambao wangependa kushiriki kwenye hatua hii. Jambo hili ni jambo zito lenye huzuni kubwa, na kwa kweli tuko hapa si kwamba tuna furaha, lakini lazima tupitie hatua hii kuweza kuwasindikiza ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Ndugu wa Tanzania wenzangu, baada ya maelezo haya, Mungu aendelee kutupa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, na kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Baada ya kuwa nimesema haya, sasa turuhusu ratiba inayofuata ya kuaga ndugu zetu. Utaratibu utatolewa, wanahabari mtakaa vizuri ili kuruhusu watu kupita, na baada ya hapo basi katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu na ile timu ya maafa mtaongoza ndugu na jamaa namna kuchukua mwili kuingiza kwenye gari lao liloandaliwa, wapewe ile ya mchango wa serikali, alafu waweze kufika nyumbani. Tunawaombea safari njema, kufika nyumbani salama, na tumfikishe ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Amina.